Nia moja, taifa moja.
Bondia nakutana naye ni bondia mzuri kuliko mabondia ambayo nakutana nao. Ni bondia ambaye katokea kwenye amateur, ana spidi, ana uzoefu wa ngumi. Shona bwana, ila kwenye pro mpaka sasa hivi ana mapambano 6, lakini utashangaa mpaka sasa hivi ana nyota 2 na kidunia ni mtu wa 80. Kwa hiyo ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo na mimi kama mimi, kwa sababu najua kukutana na bondia mzuri na hata rekodi zake hazipo YouTube, umeona. Kwa hiyo na ndio maana nimejifua vile mlivyokuwa mnavyoona, imadi tu niende nikamkabili na namuomba Mungu ili nije kuibuka na ushindi.
Katika mapambano mawili ya kimataifa yaliyopita umeshinda kwa point. Je, pambano hili unawaambia nini Watanzania?
Mimi kikubwa kama mimi Twaha Kassim, mara nyingi ninapocheza boxing huwa natafuta ushindi. Shona, natafuta ushindi na kwa sababu hata mimi pia na chachu na hamu ya kupata KO, lakini KO haiji kama vile watu wanavyofikiria. Eti kama mimi ningekuwa nachagua mabondia bwana, namchukua labda mbondia Mkenya huko, namchukua na sio Mkenya labda namdharau, kuna bondia anaweza katokea Kenya lakini ni mzuri, lakini naweza kachukua bondia lakini yule ambaye najua kabisa huyu nampiga raundi ya kwanza ya pili. Mimi sichagui. Ushaona, mimi nahitaji kupanda rekodi, nahitaji kupata upinzani mkali na mradi mimi mkali, kwa sababu nitapochagua naamini ipo siku nitajua nitakutana na bondia mkali afu nitajua nitadhalilika. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi kama mimi sichagui mabondia, na promoter yeye ndo namchagua bondia, bwana huyu mwenye rekodi, na angalia rekodi yake. Huyu basi tunataka rekodi. Kwa hiyo mimi najifua kutokana na bondia na imani nipate viwango vizuri. Ushaona bwana, ipo hivyo. Ati kama ningekuwa chagua sasa hivi shangaa tu mapema mapema, na Watanzania wengi hawajui kufuatilia ngumi kwa sababu mtu akishaletewa bondia yote aitwa bondia, mtu mwingine ampiga mwenzio ndio kwa, lakini afuatilie story ya yule bondia. Je, huyu kampiga KO, kampigaje? Huyu bondia kakutana na bondia gani? Na huyu bondia mapambano matano yote kapigwa ukashinda moja. Umeona? Kwa hiyo mimi nakutana na bondia wagumu sana kwa sababu washakutana na vyama vingi. Kwa mfano kama unakutana naye sasa hivi ni bondia ambaye hajawahi kupigwa. Ushaona bwana, mapambano sita na yote kashinda. Kwa hiyo mimi nakutana na kazi ni ngumu. Kwanza umuhimu kwanza, unajua sisi mabondia ni muda mwingi, muda wote kuumia ni kitu cha kawaida. Unaweza mwenzako akachanika, alafu kama labda ana maradhi labda kwa mfano labda VVU, ushaona bwana, anakuambukiza wewe pindi utapokumbatia kama nawe utakuwa umechanika, si ndio? Na pia hii ni ugonjwa wa hepatitis. Kwa mfano huyu pale ni jasho tu, kama huyu pia atakuwa na huo ugonjwa pindi tunapokumbatiana pale, maana yake kwa sababu tunaambukiza kwa kutumia jasho, na mimi pia nitapata huo ugonjwa. Lakini tukiwa tuna yeye akiwa akapima na mimi nimepima, hata ikitokea tumekumbatiana, kwa sababu ubondia kukumbatiana ni kitu cha kawaida. Itafika kipindi mtapigana, mtakimbiana, mtakimbiana, lakini itafika kipindi tu mtagusana. Ushaona, hata msipogusana kwa kukumbatiana, zile gava zinapita kwenye mwili wa mwenzio. Unaenda unamgusa naye anakuja na kugusa pia ni vile vile. Kwa hiyo na mabondia kama bondia ni vizuri sana kupima afya mara kwa mara, kwa sababu mtaji wa bondia ni afya. Kama mtaji wa bondia ni afya, ni vizuri kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kama leo mimi niko na afya njema alafu kesho sikuwa na afya njema, huyo siwezi tena kushiriki katika boxing, kwa sababu hata nguvu vitu vingi mtu utanyong'onyea.
Twaha, umekuwa na mapambano mengi mfululizo ambao unakuwa ukishiriki hapa ndani ya nchi, lakini hauna mapambano nje ya nchi. Matarajio yako ni yapi? Labda kwa siku za baadaye kuna mapambano mengine nje ya nchi?
Nje nilishaenda sana, lakini sasa hivi mimi na management yangu tumeamua tukae ndani kwa sababu hatujaona kwenda nje, kwa sababu sisi tunapigana kwa ajili ya maisha. Tunapigana kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa sababu toa sasa hivi sio toa miaka 3 ijayo au 4 ijayo. Kwa hiyo kama ni hivyo basi inabidi nipigane kwa maslahi, kwa sababu kama hela ambayo naipata ndani hata nje nako hawajaniita sasa hivi kupigana nje, wananiita lakini hela zao inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo siwezi kupigana nje aliyakuwa ndani napata hela nzuri. Ushaona bwana. Kwa hiyo pindi watapokuja na hela nzuri basi nitaenda kupigana, kwa sababu mimi ni shida yangu ni riziki, mradi niendeshe familia yangu Na kubadilisha maisha yangu kwa ujumla.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anaumba mbingu na dunia, na vivyo tunashukuru waandishi wa habari wote kwa siku ya leo tuko pamoja hapa, na vivyo tunaishukuru Mo Green kwa kutuandalia pambano na kulipeleka mkoani Mwanza. Bondia wetu yuko vizuri, bondia wetu kama mnavyoona tumemtrain physically, tumemtrain psychologically, tumemtrain technically, kila kitu tumekitengeneza kwa mpangilio wake. Japo yule bondia hatujamfahamu jinsi anavyocheza, lakini sisi tumetengeneza vipande vyote, jinsi atavyokuja ndio tutavyompokea.